Kuwa msanii mkubwa wa sanaa ya namna yoyote, filamu zako zinaonekana, mziki wako unachezwa, kazi zako mbalimbali za uchongaji, uchoraji zinaonyeshwa, zinatumika, lakini kila siku ukirudi nyumbani mtu wa sound kwa waifu au kwa mume kwamba sasa leo nimekuja tu na nyama kilo 1, subiri subiri siku 5 6 nitakuja na kilo 5. Hapana, wasanii kwa namna ambavyo sanaa inalipa, inafurahisha, inaburudisha, na kwa namna ambavyo sanaa ina umaarufu duniani na kiungo muhimu sana cha maisha ya mwanadamu, wasanii hatupaswi kuwa masikini. Kwa hiyo kama kuna changamoto zilikuwepo tulikotoka, mimi nasema tuanze kwa kumshukuru mtu huyu mwanasayansi Dr. John Pombe Magufuli. Mimi tangu Mheshimiwa Rais atangaze kuihamisha COSOTA nimepokea maoni mengi sana, na mimi kwa kawaida huwa ni msikivu sana. Hata mzee amenipigia jana mara mbili, si ndio? Jana na juzi mara mbili, lecture ndefu tofauti ya copyright, copyright office, copyright nini, na dokta pia hapa wizarani ni mtaalamu wa masuala ya copyright. Wote nimekuwa nikiwasikiliza. Wako ambao walitamani hata hii copyright office iende Wizara ya Kilimo, wana sababu zao. Kuna wengine wangetamani iende Wizara ya Fedha, wana sababu zao. Lakini mwishowe baba lao ni nani? Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana popote ulipo, na kwanza anawasalimia sana. Anafahamu tupo hapa leo na huenda anaangalia na anajua kila kinachoendelea. Mheshimiwa Rais ni msanii kitaaluma kwa maana ya kuipenda sanaa, na mnajua wengine mmekuwa mkijumuika naye, si ndio? Kwenye kupiga ngoma, kucheza ala mbalimbali za music. Kwa hiyo ni mwana sanaa mwenzetu kwa moyo kabisa. Kwa hiyo mimi nawaomba leo mtakapokwenda tukapige sana maombi. Mheshimiwa Rais amefanya uamuzi mgumu lakini makini. Kuihamisha COSOTA sio kwamba tunafurahia sisi Wizara ya Habari, lakini kama mlivyosema, mimi nina imani huyu ndugu yangu ana kazi kubwa sana. Hem, simama tena wakuone. Huyu mzee wa viwanda huyu ana kazi kubwa, si ndio? Tanzania ya viwanda. Hebu kaa bwana. Kwa nini tumchoshe? Sisi tuna Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwenye sanaa pale ndio kazi yetu kubwa. Ninyi kila siku sisi tukiamka, yani mimi kwangu ukija msanii umevaa pants pale ofisini sitastuka, si ndio? Ukija umevaa umepiga rasta, mimi siwezi kustuka. Ukija umepiga kiduku siwezi kustuka. Lakini ndugu yangu hapa ameniuliza unaniachaje? Yeye nikimuuliza hilo ungeniachaje? Msanii wangu angekuja kwako amepiga kiduku, mzee wa viwanda angefanyaje? Si mnajua ambacho kingetokea. Kwa hiyo tukiacha mambo ya kisomi sana na nini, katika logic ya kawaida tu, kwa kweli sehemu kubwa sana ya wadau wa copyright, maana hatuzungumzii kitu kinaitwa intellectual property, tunazungumzia copyright. Sehemu kubwa sana ya wadau wa masuala ya copyright ni wasanii kwa mawanda yenu yote yale, si ndio? Lakini kuna watunga vitabu, lakini pia kuna masuala ya media pia yanaingia. Sasa mimi kwa sababu huwa ni msikivu, kuna watu wengi sana wamenipigia wakiwa wananifundisha kuhusu masuala ya intellectual property, na nilikuwa na nyamaza tu. Sasa leo ngoja nikwambieni, mimi ni mtaalamu wa kutosha tu kwenye eneo la copyright. Mtaalamu wa kutosha. Katika bachelor yangu au degree yangu ya kwanza ya sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, moja ya somo ambalo nimelisoma semester nzima ni kitu kinaitwa intellectual property, miliki bunifu, si ndio kwa Kiswahili? Ndani yake kuna copyright. Na hii sheria ya Copyright and Neighboring Rights namba 7 ya mwaka 99 nimecheza nayo kwa semester nzima. Najua tofauti ya copyright na mawanda yake mengine humo ndani, lakini kwenye IP kuna masuala ya trademarks, kuna service marks na mambo ya patent.
Ndio ambayo tumemwachia ndugu yangu kule maviwanda viwanda hayo, ma industrial design na nini, yeye ataendelea nayo. Kwa ninachosema, COSOTA si tu imerudi nyumbani, na kwamba imerudi kwa baba, na kwamba imerudi kwa mama, lakini pia imerudi kwa kaka. Tumeelewana eh? Sasa nilisema tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu huu mjadala umekuwa mrefu. Kama ninavyosema, mimi nilikuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hiyo miaka ya 2000 mwanzoni. Hata darasani tulibishana kuhusu kwa nini hizi COSOTA au taasisi mbalimbali zinakuwa kwenye maeneo mbalimbali. Tulikuwa na mabishano 2002, 2003, 2004, mabishano yalikuwepo. Lakini Mheshimiwa Rais kwenye kile nitakachokisema hapa kwenye kanuni ya saa 24, hili swala amelimaliza. Tarehe 12 Julai alipokutana na wasanii. Sisi of course sisi wasanii, kwa sababu na mimi ni msanii, tulikuwa tumechomeka tu pale Chamwino, lakini Mheshimiwa Rais alikutana na wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Sisi wasanii tulichomeka tu, tulikuwa kuwepo pale kurusha rusha, oya what's up man, what's up nigga, kama kawaida yetu, si ndio? Tulikuwepo pale. Lakini tarehe 12 ile Mheshimiwa Rais akatangaza kwamba COSOTA sasa inahama rasmi kutoka kule ilikokuwa kuja huku sasa. Niwaambie kanuni ya saa 24 ilivyofanya kazi. Ndani ya saa 24 kutoka tarehe 12 Julai kufikia juzi Jumatatu tarehe 13 Julai, Mheshimiwa Rais akawa amesign kitu kinaitwa instrument. Instrument ni tamko la Mheshimiwa Rais kubadili majukumu, akihamisha COSOTA kutoka viwanda kuja Wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ndani ya saa 24. Ndani ya saa 24 hizo hizo, mwanasheria mkuu wa serikali ambaye kwa sheria anapaswa kuchapisha lile tamko la rais kwenye kitu kinaitwa gazeti la serikali, na kwambieni ndani ya saa 24 mwanasheria mkuu wa serikali kufikia jana akawa amechapisha tamko rasmi la kuihamisha COSOTA kutoka ilikokuwa kuja nyumbani kumenoga. Kanuni ya saa 24 hiyo. Na jana mlimsikia Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Daktari Harrison Mwakyembe. Jana alitupa makatibu wakuu saa 24 jana, si ndio? Akiwa Dodoma, ilikuwa majira ya saa 5 saa 6 hivi. Alitoa saa 24 kwa makatibu wakuu wa pande zote mbili kukabidhiana hii COSOTA. Sasa mtaniambia kutoka saa 5 jana hadi leo saa 24 zimezidi au bado? Bado eh? Sasa ndani ya saa 24 jamaa kasha nikabidhi COSOTA. Ingawa amenuna nuna kidogo, unaniachaje na nini, nitamwacha tu. Sasa mimi ninachowaahidi wadau, naona mmeongea mengi hapa. Leo ni siku ya furaha. Leo sio siku ya kuanza tena, unajua sasa tutengeneze muundo tufanye nini. Leo ni siku ya furaha. Tumpokeeni kwanza huyu mtoto, na mimi nakwambieni ndani ya saa 24 zijazo nitafanya mambo mawili makubwa. Sasa mbona mnashangilia kama nairudisha kule? Ndani ya saa 24 zijazo, kwanza nitaonana na bodi ya COSOTA nikawasikilize. Na hapa nitangulize kabisa, maana wengine wameniita hapa, mimi ni timu tunatekeleza, si ndio? Sisi wengine ni watu wa kazi tu, hatuna maneno mengi. Hawa jamaa wa bodi na yuko mwakilishi hapa, nitataka nikikutana nao mikakati ya COSOTA kama alivyosema Sensei FA, mikakati ya COSOTA kumsaidia msanii asiwe maarufu maskini, awe maarufu tajiri. Hiyo ndani ya saa 24. Kwa sababu mimi COSOTA ishawachungulia sana, wana matatizo mengi kuliko mikakati. Sasa nakwenda kutaka kusikiliza mikakati ya lengo letu lililoundwa kwenye sheria ya mwaka 99. Tunafanya nini kumfanya msanii wa Tanzania awe mashuhuri tajiri? Sio kwenda kulalamika sina gari, unajua ofisi, hiki kile.
Sasa tukianza kila mtu kutafuta na ofisi au hana, hatutafika, si ndio? Tunayo sheria. Wengine mmesema kuna kanuni fulani fulani hazipo, sijui ya mambo ya jadi, sijui vitu gani. Kwa nini hazipo? Hayo ni mambo ya kipeo cha pili. Kipeo cha kwanza nataka tukaweke mkakati wa namna gani, na kama kuna hela huko ya wasanii, kwa sababu nishasikia sikia pia kuna watu hawajapata hela zao, sijui miaka miwili mitatu haijagaiwa, sijui mrahaba, sijui vitu gani, si ndio? Ziko wapi? Ndani ya saa 24 zijazo tujue hiyo. Ndani ya saa 24 zijazo nitakutana na management ya COSOTA. Sitaki kusikia matatizo. Matatizo hata mimi ninayo, si ndio? Hata wewe unayo. Nataka mkakati wa management ya COSOTA kusaidiana na bodi kumfanya msanii awe mashuhuri, tajiri. Hiyo ndio saa 24 zijazo. Lakini katika saa 24 zilizopita na mimi sikulala kwenye kanuni hiyo hiyo ya saa 24. Pamoja na Mheshimiwa Rais kutangaza kutoa notisi hizo kisheria zimekamilika, COSOTA kashaenda nyumbani kumenoga. Katika saa 24 zilizopita nafahamu COSOTA wana changamoto na wala sitaki kesho wanieleze. Wana shida ya muundo, tumeshaishughulikia. Hivi tunavyozungumza Dodoma, wataalamu wa Wizara ya Habari na Wizara ya ambayo ni Ofisi ya Rais Utumishi wanakutana kushughulikia swala la muundo wa COSOTA saa 24 zilizopita. Nafahamu COSOTA wana shida, si magari, si kitu gani, mara hivi mara vile, lakini katika saa 24 zilizopita nimeshazungumza na Wizara ya Fedha kuangalia changamoto za COSOTA ni zipi. Hawapati hiki, hawapati kile, hawapati kile, hawapati hiki. Saa 24 zilizopita tumeshalizungumza hilo na kulijadili. Sasa nataka kwenye saa 24 zijazo tukikutana twende mbele, sio kwenda kulalamika. Hiyo ndio jamani COSOTA ijayo. Na kwa namna moja au nyingine hapo pia nimejibu hoja ya ndugu yangu kwamba namwachaje. Namwacha kwa kanuni ya saa 24. Lakini jamani, nimalizie tu kidogo kwa kusema tumekutana leo. Nafikiri huu ni mkutano wetu wa kwanza, si ndio? Sio wa kwanza kuonana, wengi tumekutana hapa, si ndio? Lakini huu ni mkutano wetu wa kwanza tangu Tanzania iwe nchi ya kipato cha kati, si ndio? Uongo kweli? Mbona hamjakaa kama kipato cha kati hivi? Huu ni mkutano wetu wa kwanza tangu Tanzania iwe nchi ya kipato cha kati. Sasa ningependa kumalizia kwa kusisitiza kwamba sisi kama serikali, yani niwape confidence. Sitaki kueleza. Mheshimiwa Rais ametufanyia mambo mengi sana katika sekta yetu ya sanaa. Maana mimi kule kwengine ni msemaji mkuu wa serikali, si ndio? Na hapa huwa najitahidi hapa nisiongeleongelee Bombardier zishakuja ngapi? Stiglers imefika wapi? Najitahidi sana nisende huko. Yaani najitahidi sana nisiseme vituo vya afya tumejenga vingapi. Napambana mno yani kujitahidi nisende huko. Lakini niwape confidence tu. Mheshimiwa Rais yuko pamoja nasi kwenye hatua zote, na sisi ambao tumepewa hii wizara kwa sasa tunawaahidi ushirikiano mkubwa sana. Wengi ambao mmekuwa mkinitafuta tunazungumza, iwe kwenye WhatsApp, iwe kwa simu, iwe kwa message, na ambao tumekutana tumeshakutana. Nafikiri tushakutana na shirikisho la ilikuwa la filamu na watu wa sanaa, lakini kuna mambo mengi tunayoshughulikia. Niwaahidi kazi, yaani sisi wengine ni watu wa kazi, hatuna kingine.